Habari za wakati huu mtazamaji wa NYTV, naamini uko salama kabisa. Na nikushukuru sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umeendelea kuwa pamoja na sisi, na heri ya mwaka mpya. Tumeingia mwaka 2025, tegemea tena mambo mazuri kutoka hapa pa NYTV. Mimi bwana, leo nimekuja kitofauti. Leo nataka nikupe ushuhuda wa maisha yangu. Nataka nikupe story kwa ufupi ya maisha yangu. Mimi kabla sijaokoka nilipata watoto wawili. Mtoto wangu mkubwa ana miaka 11 na mtoto wangu wa pili ana miaka 7. Na namshukuru Mungu kwa haya maisha ya wokovu, kwa sababu kabla sijaokoka pia kuna maisha yake ambayo mtu ambaye hajaokoka unajua anavyoishi. Unakuwa uko kwenye ufalme wa giza, shetani ndo anakuwa baba yako, shetani ndo anakuwa mwalimu, shetani ndo anakuwa kiongozi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, 2017 baada ya kuwa nimempata mtoto wangu huyu wa pili, nilipata neema ya wokovu. Siwezi kusahau, ilikuwa ni mwisho wa mwaka kabisa, mwezi wa 12 tarehe 31 ndio nilipata neema ya wokovu. Sasa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata watoto wawili na maisha yalikuwa yanaendelea tu huko nyuma, lakini huyu mtoto wa pili sasa nimempata kipindi kifupi ndio nikapata neema ya wokovu. Mtoto wangu wa pili ni mlemavu wa viungo, ana miaka 7 sasa hivi, lakini kama mpaka sasa hivi ninavyokuambia haongei zaidi tu. Sasa hivi ndio namshukuru Mungu anapiga piga kelele, lakini hajawahi kuniita mama, hawezi kusema naomba chakula, hawezi kutembea, bado anavaa diapers kwa maana ya Pampers, bado anavaa mpaka sasa hivi miaka 7. Na kiukweli neema ya Mungu imenibeba sana. Neema ya Mungu imenisaidia mno, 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 mno. Na nasema hivi ili kwa watu wengine ambao mnaniangalia, kama bado hujampa Yesu maisha yako, hebu pambana, hebu mpe Mungu nafasi, kwa sababu mimi nimemuona kwenye maisha yangu na mpaka leo naendelea kumuona kwenye maisha yangu. Kuna baadhi ya marafiki ambao mnaweza mkawa mnaniangalia, mnanikumbuka, mnanifahamu, mnajua nyuma nilivyokuwa, lakini sasa hivi Mungu amenitengeneza kwa asilimia kubwa sana na neema ya Mungu imekuwa pamoja na mimi. Sasa basi, huyu mtoto wangu wa pili kama ambavyo nimesema, yeye ni mlemavu wa viungo. Nilibeba mimba miezi 9 ikafika, nikajifungua vizuri, lakini baada ya kujifungua mtoto akaumwa, akapata homa, manjano, tukalazwa Amana Muhimbili kwa muda mrefu, na tulipotoka sasa ikagundulika mtoto ameathirika kwenye ubongo. Kwa hiyo hatua za kiukuaji haziwezi kuwa sawa kama watoto wengine. Kiukweli kwangu ilikuwa ni huzuni, ilikuwa ni masikitiko makubwa, kwa sababu hata nilipomwambia baba mtoto kwamba mtoto amepata changamoto, ni mlemavu, hakufurahishwa na hicho kitu, na alionyesha wazi kabisa kwamba yeye hatakuwa pamoja na mimi katika malezi ya huyu mtoto. Nikasema sawa. Kwa mimi nilichokifanya, sikutaka kuendelea kupambana naye kwa sababu naye pia ni mwanadamu na bado tena huku umeokoka, unajua neno la Mungu linatubana mahali, linatuambia tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nilichoamua ni kumsamehe na kuachilia msamaha, na moyo wangu ukajaa shukrani mbele za Mungu, ili sasa nimpe Mungu nafasi ya kuweza yeye kunisaidia. Kiukweli Mungu amekuwa baba, Mungu amekuwa msaada kwenye maisha yangu na watoto wangu. Mungu amekuwa kiongozi, amekuwa mwalimu, na ups and down ni nyingi kwenye malezi ya huyu mtoto. Kwa sababu yule mkubwa hana shida, atakunywa chai kama mnavyokunywa nyinyi, atakula ugali, atakula chakula cha usiku, lakini huyu mdogo yeye akawa sasa ni mtu wa kuumwa mara kwa mara. Yeye akiumwa mafua lazima mtalazwe, akiumwa kikohozi lazima mtalazwe. Kwa mambo yakawa mengi ambayo yakanifanya kushindwa kabisa hata kufanya kazi, kuweza kujiingizia kipato mimi mwenyewe. Pamoja na kwamba unaniona nina nguvu na afya njema na neema ya Mungu imenisaidia, akili yangu haijaathirika, kwa sababu nimeshuhudia wanawake wenzangu wengi wanalia, wamekata tamaa ya maisha, na hata wale ambao tunaona barabarani wengine wanaombaomba, ambako hata mimi mwanzo nilikuwa nawaona na nilikuwa naona kama kwa nini anakaa na mtoto barabarani, mtoto anatema udenda, mtoto anapigwa jua, kwa nini anakaa na mtoto barabarani anaomba? Lakini nilipompata mtoto wangu nilielewa kwamba kila mtu ana njia yake na kila mtu ana safari yake kwenye haya maisha. Lakini mimi kwangu neema ya Mungu imenisaidia sana. Kulea mtoto ambaye ana mahitaji maalum, ndugu zangu, sio kitu rahisi. Na ndio maana unasikia kuna watu wengine wameua watoto, wengine wanafungia ndani, wengine yani anatafuta zile sababu za mtoto kupoteza uhai wake. Lakini mimi kwangu imekuwa tofauti, na nipende sana kumshukuru Mungu. Namlea mtoto wangu pamoja na kwamba changamoto ni nyingi, mahitaji yake tu mwenyewe, yani yeye peke yake, yani ni mengi, kwa sababu anahitaji special food, anahitaji mavazi maalum, wakati mwingine anahitaji chakula special, yani labda lishe tofauti na mtoto mwingine ambaye anaweza tu kukua.
Lakini mimi binafsi Mungu amenisaidia katika hayo mazingira, nimepambana kwa njia mbalimbali. Watu wamekuwa, Mungu ananiinulia watu mbalimbali, wananishika mkono, wananisupport. Lakini kiukweli kufanya kazi imekuwa ni changamoto. Hata kama unaniona nafanya wakati mwingine na NYTV, sio kazi za kuendelea, ni kazi ambazo yeye mwenyewe bosi wangu anakuwa anaangalia kwamba uko free, mazingira ya mtoto wako yakoje, unaweza kutoka, twende tukafanye kazi sehemu fulani. Kwa hiyo kuna kazi zingine hata yeye siwezi kwenda kufanya naye kama mazingira ya mtoto hayako vizuri. Na wakati mwingine hata kama utatafuta msichana wa kukusaidia, sio rahisi sana. Unajua mtu kukulelea mtoto ambaye hajiwezi kwa chochote, nawe inataka neema ya Mungu. Kwa hiyo unakuta hata huko pia so huwezi kukaa na msichana kwa muda mrefu. Wako ambao walikaa na mimi vizuri, lakini wako wengine ambao waliondoka, wanachoka kutembea na wewe kwa sababu mtoto anakuwa ana uzito wake, mtoto ana mzigo wake. Kwa hiyo wakati mwingine dada anachoka, ukimwambia usimlaze sana mtoto, mpakate, kuna muda msimamishe, mfanyishe mazoezi, mtu anakuwa haoni kama anaweza. Kwa hiyo inanilazimisha mimi kuchukua nafasi ya kuwa baba, ya kuwa mama, ya kuwa dada, yani mahitaji yote ya familia inabidi mimi mwenyewe niyafanye. Lakini ninachorudi tena kusema ni kwamba Mungu amekuwa baba, Mungu amenisaidia sana mpaka leo mtoto anafikisha miaka 7. Sio jambo jepesi, sio jambo rahisi. Yaani huo ndio ukweli. Ana mahitaji, ana dawa, kuna dawa anazotumia kila siku, lazima anywe dawa. Unakuta kidonge ni shilingi 2500. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi za kiuchumi. Lakini mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia sana. Hii miaka 4, 3, 5, Mungu amekuwa mwema na mpaka sasa hivi tunafikisha miaka 7. Kazi kubwa ambayo nilikuwa naweza labda kuifanya sasa ili angalau kuweza kupata kipato. Unakuta unafanya zile kazi ambazo ni vibarua. Mfano labda unafanya kazi za usafi, Yaani zile kazi ndogo ndogo ambazo unajua kabisa kwamba unaweza kaenda na mtoto au uko maeneo ya jirani na mtoto. Na hichi kitu kwangu nimekiona kwamba wazazi wengi sana wanashindwa hapo. Unajua kuwa baba, kugeuka kuwa baba ulete mahitaji mezani, mama ugeuke mlezi, yani ni neema ya Mungu inahitajika, sio jambo jepesi. Na ndio maana wengine wanaamua kuwatelekeza watoto, wengine wanaenda mtoto kwa mfano amelazwa hospitali, kuna kesi nishawahi kuiona, amelazwa na mtoto hospitali, ametoroka, amemwacha mtoto hospitali. Umeona, unaweza ukamlaumu kwa haraka, lakini yeye ndo anajua anayoyapitia. So mimi bwana, Mungu kwa neema yake, Mungu ambaye amenisaidia kwa huu mwaka 2025, nikasema nianzishe kitu ambacho nimeona kwangu kina faida au kina manufaa kwa namna moja ama nyingine. Nimekuwa nikifanya, lakini kwa mwaka huu natamani kukifanya kwa ubora zaidi na kwa ukubwa zaidi. Nikasema niongee na Watanzania. Unajua story kama za kwetu ni nyingi. Umeshakutana na wamama wengi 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 wakiwa wanaomba misaada barabarani, wakiwa wanaomba misaada mahospitali, yani umeshakutana na hizo story nyingi sana. Lakini kwa wale ambao Mungu ametusaidia, tunaweza angalau kufanya kitu, kufanya kazi, tunaomba support yenu. Na mimi niko hapa kuwaombeni support yenu. Pamoja na kwamba unaweza ukasema si unafanya NYTV. Yes, NYTV nafanya, lakini kama nilivyokuambia wakati mwingine nashindwa kwa sababu ya mazingira ya mtoto wangu. Sasa basi hiki ambacho naenda kukwambia wakati huu ndio kitu pekee ambacho nimekaa nimemwomba Mungu na Mungu amenisaidia. Nimeona nikilete kwenu. Ofisi yangu kwa sasa hivi itakuwa inadili na vitu vya aina mbili. Na hapa naomba unisikilize kwa makini. Alafu uchukue kile ambacho unaweza ukanisupport. Yes, kile ambacho unaweza ukanisupport. Ni nadili na vitu ambavyo ni vya kifamilia lakini pia vya kijamii. Na sitakuwa peke yangu sasa kwa sababu tayari ni ofisi, sitakuwa peke yangu, kuna watu ambao nitakuwa nafanya nao kazi. Kwa huduma utakuwa unaipata kwa wakati na kwa haraka. Ofisi yangu inaitwa Fasoso. Fasoso ni Family and Society Solution. Na nikisema family ni familia kabisa, majukumu yale ya kinyumbani. Kwa mfano, unataka mtu wa kufanya usafi nyumbani kwako, basi karibu, hiyo huduma tunaitoa. Unataka mtu wa kupika chakula, una wageni tu, labda wageni 20, 50 pale nyumbani, una family meeting, hutaki mambo mengi, unataka tu mtu wa kuja kufanya usafi na kukuandalia chakula na kukusevia. Hiyo huduma pia tunaitoa kwenye ofisi yetu. Hapo bado niko kwenye familia, lakini pia tunatoa semina elekezi kwa wasichana wa kazi ambao wako majumbani tayari wanafanya kazi. Tunatoa hiyo huduma, tunawaelekeza wasichana namna gani ya kufanya usafi, namna gani ya kupanga ratiba za kazi hapo nyumbani, namna gani za malezi ya watoto ambao tunawaachia hapo nyumbani. Ofisi yetu inakuwa inajihusisha na hizo huduma. Lakini pia kwenye upande wa jamii au society, Vitu ambavyo nafanya kwenye jamii nimekuwa nikifanya, lakini wakati huu nataka kufanya kwa ukubwa zaidi, kutoa elimu mashuleni. Hivi ni vitu vya kijamii. Tunaenda kuongea na wanafunzi kuhusu elimu, ile elimu sio ile elimu ya darasani, lakini tunaenda kuongea na watoto wa kike na wa kiume namna gani wanaweza kupambana wakazifikia ndoto zao. So pamoja na kwamba mimi tayari na changamoto labda ya mtoto, napambana na mambo yangu, lakini bado moyo wangu upo kwenye jamii, kwa sababu na mimi kuna maisha ambayo pengine niliyakosea kuyaishi au sikufanya vizuri. Sitamani kuona watoto wengine wakikua, wadogo zangu, mabinti, vijana wakipita pita hizo njia ambazo sio nzuri na haziwezi kuleta matokeo kwao. Kwa hiyo hichi kitu ambacho tunakifanya katika jamii, kwenda kwenye mashule kuongea na wanafunzi, namna gani wanaweza wakabehave wanapokuwa shule, vitu gani havina maana kwao. Najua wazazi mnaongea, najua walimu mnaongea sana, lakini bado na mtu mmoja mmoja akiongeza nguvu, kuna kitu kizuri kitazaliwa kwenye jamii yetu na kizazi chetu, na Mungu atatubariki. Kwa hiyo hiyo pia huduma tunaitoa katika ofisi yetu. Lakini pia huduma nyingine ambayo tunaifanya ambayo ni ya kwenye jamii, tunatoa ma MC kwenye harusi, kwenye kitchen party, kwenye send off, kwenye family meeting. Unahitaji MC kwenye harusi yako, ofisi yetu inajihusisha. Tunatoa mziki pamoja na MC. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya kwenye jamii yetu, matangazo. Tunafanya matangazo. Kwa mfano, mtu una ofisi yako, unataka mtu aje akubunie tangazo kuhusiana na biashara yako ambayo unaifanya, basi ofisini kwetu ukija unapata hiyo huduma vizuri kabisa. Na kwa sasa hivi ofisi yetu iko Makongo Juu. Na nikuombe sana mtu wa Mungu, karibu ufanye kazi pamoja na ofisi yangu ya Fasoso, kwa sababu utakapofanya kazi na mimi kwa namna moja ama nyingine utakuwa pia umetusaidia, umemsaidia na yule mtoto ambaye anapambana pale alipo, na yeye anapambana na hali yake, lakini pia na mimi kama mama yake niko hapo bega kwa bega kuhakikisha anafikia mahali ambako Mungu amekusudia afikie. Lakini ukinisaidia wewe katika kunipa connection za kazi, ukinipa wewe mwenyewe kazi, au ukashare na ndugu yako, rafiki yako na ndugu jamaa huko ambao mnafanya nao kazi, bwana unataka mtu wa usafi, wapigie Fasoso. Unataka MC mzuri, wapigie Fasoso. Unataka mtu wa kuongea na vijana rika pengine mashuleni huko, wapigie Fasoso. Na gharama hata sio kubwa, kwa sababu pia tunafanya huduma. Kwa hayo ndo nimetaka nikushirikishe siku ya leo. Nikasema nimshirikishe mwanafamilia wa NYTV, wewe ambaye unanipenda, ambaye umekuwa ukinifuatilia, kwamba na mimi kuna mahali napambana, lakini kwa neema ya Mungu niko hapa leo nilipo, na hii 2025 naona kabisa inaenda kuwa ya tofauti. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi. Unaweza ukapiga simu 0749 78 79 57, na namba zitakuwa zinapita hapo. Tupigie simu, tuulize maswali, tuambie unataka tukuhudumie wapi. Lakini kwa sasa hivi huduma tunaifanya hapa Dar es Salaam peke yake. Asante, nitafurahi kuona simu yako na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Great Nation Secondary School. Great Nation Secondary School ni shule mpya inayopatikana mkoani Manyara inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG chini ya idara ya wanaume CMF. Ni shule mpya na ya kisasa inayopatikana mkoani Manyara wilayani Simanjiro. Shule ni ya bweni na ni mchanganyiko na ya mchepuo wa sayansi. Inalo eneo kubwa la kutosha la hekari 23 ikiwa na eneo zuri la viwanja vya kisasa vya michezo mbalimbali. Miundo mbinu yote iko katika hali nzuri, maji, umeme na barabara inayokupa wepesi wa kufika shuleni kwa urahisi. Cha kufurahisha zaidi, shule imejipanga kumjengea uwezo wa kumfanya mwanao kuwa mbunifu, kuweza kujitegemea, kwani masomo yatakayokuwa yakitolewa ni pamoja na mafunzo ya ufundi, mafunzo ya kilimo na ufugaji, na kujenga vipaji vya michezo kwa mtoto ili anapohitimu awe na uwezo wa kujitegemea. Je, unangoja nini sasa? Mlete mwanao tumtengeneze kiroho na kimwili. Hakika hautajuta kumleta mwanao. Great Nation Secondary School ina vifaa vya kutosha vya kisasa vya maabara na pia ni shule bora ya sayansi katika bara la Afrika. Shule itafunguliwa Januari mwakani mwaka 2025. Wahi sasa uwe wa kupata nafasi. Wasiliana nasi kwa 0718 99 07 96 na 0784 50 84 68. Great Nation Secondary School, the best science school in Africa.